Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, hii ni kapo au kuna ngoma mpya inakuja? Ila jamani, hata kama ni ngoma the way watu hao wanavyoangaliana du. Ebane, Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Zuchu wamezua sitofahamu kwa mara nyingine tena. Kama unakumbuka kuna video ambayo walishawahi kuiposti ikiwaonyesha wakiwa kimahaba hivi hivi, lakini this time around wameposti picha zinazowaonyesha wakiwa clear kabisa kwenye hiyo location ambayo before walichukulia ile video ya kwanza ambayo ilisambaa sana mitandaoni na baadhi ya watu kuhisi huenda itakuwa ni couple, new couple in town, au itakuwa ni ngoma mpya inakuja. So Rayvanny pamoja na Zuchu wametufanya wataalamu wa mambo tutulize vichwa, tuanze kufikiria, tuanze kudadisi na tujue, je, hii ni couple mpya mjini au kuna ngoma mpya inakuja? We pia unaweza kutuliza kichwa hapo, ukatuliza akili yako, alafu tafakari. Sema kuna mtu anaweza kumwambia tuliza akili, kaa chini tuliza akili, kumbe akili pia hana. Sema wataalamu wengi wa mambo akili waga tunazo za kujiongeza. Tukipewa picha tu basi caption tunaandika sie. Vanny Boy Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha zilikuwa ni tatu akiwa na Zuchu. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sijui picha hizi Faima akiziona anajisikiaje, cause alishawahi kusema kwamba hajaachana na Rayvanny, lakini Rayvanny siku hizi design fulani kama mapenzi yamepungua hivi na anadili sana na mambo yake. Kuna picha hiyo ya kwanza ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa ameweka uso fulani hivi wa mbuzi, alafu Rayvanny akimchum katika shingo ile. Unaweza kuona hapo akimchum katika shingo ile. Picha ya pili ni Zuchu alikuwa akimlisha Rayvanny tunda, na tunda hilo ni tunda la upendo jamani, sio embe, maana hapo naona kuna embe, kuna zabibu, lakini pia bila kusahau banana, ndizi. Naona kuna ndizi hapo. Angemlisha ndizi hapo isingekuwa upendo, lakini alimlisha apple, tunda la upendo. Jamani, kama unataka kumpelekea zawadi mpenzi wako, usimpelekee parachichi, mpelekee apple. Apple ndio huwa tunda la upendo. Kuna baadhi ya watu kidogo mapenzi haya yanawapita kushoto. Sasa watu ambao wanatokea kwenye baadhi ya mikoa kidogo mapenzi waga hawayajui. Anaweza kumpelekea mpenzi wake tikiti kubwa lile akahisi ni tunda la upendo. So mpelekee apple, waga ni tunda la upendo. So Zuchu alikuwa akimlisha Rayvanny tunda la upendo, nalo si lingine ni apple. Sio tikiti, sio parachichi, sio embe. Jamani, amemlisha apple kama unavyoona kimahaba kabisa. Alafu picha ya tatu inamuonyesha Zuchu. Jamani, ndio ambavyo wamekaa tu unaweza kuona hapo lazima kuna chochote kitu kinaendelea, hata kama ni ngoma inakuja, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba mwanamke wakiangaliana sana machoni, alafu kama wana feelings fulani hivi kati yao, basi automatically lazima chochote kinaweza kutokea. So Zuchu pamoja na Rayvanny wamezua sitofahamu hiyo baada ya kuposti hizo picha, alafu bila caption. Sasa bora wangeandika caption wakatuthibitishia kwamba ni ngoma mpya tu, lakini sio mambo ya mahaba wala mapenzi hapa na pale. Ila ngoma mpya kweli ipo kati ya Zuchu pamoja na Vanny Boy Rayvanny. Kama unakumbuka kuna interview moja Zuchu alishawahi kusema kwamba yeye pamoja na Rayvanny wana ngoma moja kali sana na inaweza kuachiwa muda wowote kuanzia sasa. So huenda hizi ni picha ambazo zinapatikana kwenye ngoma ya Rayvanny pamoja na Zuchu ambayo inategemewa na inatarajiwa kuachiwa siku za hivi karibuni. So just stay tuned. Lakini hizi picha kidogo ni picha tata. Na Zuchu pia hakuwa mchoyo, aliposti hizo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini hakuandika caption. Inamuonyesha ya kwanza aliposti ile ambayo anamlisha Rayvanny apple, tunda la upendo, lakini ya pili alikuwa anakata ile apple alafu anamwangalia macho fulani hivi ya kichokozi Vanny Boy Rayvanny, alafu Rayvanny design fulani kama anaona aibu hivi na kuangalia pembeni. Jamani, hadi aibu. Ehe, hapa inabidi viongozi wa WCB wakae macho chonjo, chochote kinaweza kutokea kati ya Vanny Boy pamoja na Zuchu. Kama ilikuwa ni kazi, unaweza kushangaa mapenzi yanaibukia humo humo kwenye kazi. Kuna taarifa nyingine nahitaji kukujuza ujue kwamba right now midume au vidume au wanaume wanapishana nyumbani kwa kina Zuchu. Kama alivyosema mnajimu maarufu wa nyota Afrika Mashariki na Kati Alhaj Maalim Hassan, alisema kwamba nyota ya star mpya wa Flava Zuhura Othman maarufu kama Zuchu ni kali sana. Ndicho kinachotokea kwa sasa. Habari za ndani zinaeleza kuwa kwa sasa vidume vya mbegu wanaume wanapishana nyumbani kwa mrembo huyo na mama yake wakitaka kutoa posa na kumweka ndani Zuchu. Jamani, hata mwaka hajamaliza wanaume wameshaanza kwenda kutoa posa nyumbani kwa kina Zuchu. Sidhani kama Rayvanny pia ameenda kutoa posa, lakini kuna baadhi ya wanaume wamekwishaenda kule nyumbani kwa kina Zuchu kutaka kutoa mahari. Inadaiwa kwamba kutoka kwa vyanzo vya karibu na Zuchu ambaye ni zao jipya kabisa ndani ya lekolebo ya Wasafi, kuna rundo la wanaume ambao wamekuwa wakijitokeza kutaka kumwoa Zuchu kiasi cha mama yake mzazi ambaye ni Malkia Khadija Kopa kutoa tamko. Chanzo kimojawapo kimefunguka pia, Bi Khadija Omar Kopa amekuwa akiwaka ile mbaya kwa maelezo kwamba bado miti yake ni mdogo na ana mipango yake ambayo bado hajaikamilisha, ila wanaume tayari wamekwisha anza kwenda pale nyumbani kwa kina Zuchu kutaka kutoa mahali. Hawajui kama huyu ni mdogo, ana mipango yake ambayo inabidi aikamilishe na vitu kama hivyo ndo aolewe. Wao wanataka kwenda tu pale na kutoa mahali alafu mambo mengine yaendelee. Namnukuu, wasubiri kidogo bwana, kwanza bado umri wake ni mdogo na anatafuta maisha kwanza. Amenukuliwa Bi Khadija Omar Kopa akitoa tamko juu ya msururu wa wanaume ambao wanapishana right now nyumbani kwake wakijidai kutaka kumposa na kumuoa Zuchu. Jamani, so kuna wanaume sasa hivi wanapangana kule nyumbani kwa kina Zuchu wakihitaji kumuoa na kupata chochote kitu. Tujikumbushe tu Zuchu alishawahi kusema kwamba right now yuko single. Naomba ninukuu, nipo single. Anamaanisha kwamba hana mpenzi, maana kuna baadhi ya watu hawajui maana ya single. Jamani, mtu akisema nipo single anamaanisha kwamba hana mpenzi, so hayuko double. Yupo single, yupo yeye kama yeye. Kama unakumbuka, Zuchu amesainiwa kwenye record label ya Wasafi chini ya Diamond Platnumz au Nasib Abdul Juma, na kulikuwa na tetesi kwamba Zuchu anatoka na bosi wake huyo ambaye ni Diamond Platnumz, lakini kila mmoja alikuwa akikanusha tetesi hizo na kudai kwamba sio za kweli. Zuchu alikuwa mstari wa mbele kukanusha madai hayo ambayo watu wengi walikuwa wakihisi kwamba huenda Diamond Platnumz anatoka na Zuchu. So taarifa hizo sio za kweli na Zuchu mwenyewe alizikanusha, lakini kwa Rayvanny bado hatujasikia kauli ya Zuchu akikanusha taarifa hizo, japo tumeambiwa kwamba kuna ngoma inakuja, lakini kwa mapozi haya tutegemee chochote kitu kinaweza kutokea. Au unaonaje? We maoni yako ni yapi kwa hizi picha ambazo Zuchu pamoja na Vanny Boy Rayvanny wameziposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii alafu bila caption? Maoni yako ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Ila kabla sijasoma maoni yako, naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kwenye hizo posti za Zuchu pamoja na Vanny Boy. Tuanze na huyu anaitwa Official Nombo. Yeye alisema kwamba dope it hiyo chuchu. So yeye alienda direct kwamba ni ngoma mpya inakuja, akamtaka aweze kuachia hiyo ngoma. Frank alisema kwamba tuacheni tukamtoe yule mshe, alirusha jabari, alitoa dongo. Huyu anaitwa Kasim akasema kwamba acheni hiyo tusafishe washamba. Jamani, hao wote naona wamerusha vibomu hawa. Anaitwa Bon Boy alikuja na kusema kwamba jamani, nihurumieni kanyimbo kangu nimeachia jana tu. Mbona wote jamani wanarusha vibomu? Wote mnarusha vibomu jamani. Sema vibomu navyo vinachangamsha mambo. So vibomu navyo sio vibaya sana. Huyu anaitwa Wema Sepetu 2020, kitu kipya kinapikwa. So kila mtu amejua ni ngoma mpya inakuja. Nilikuwa nahitaji kusoma maoni ya watu nione wao wamechukuliaje ujio huo wa hiyo ngoma ambayo inategemewa kuachia siku za hivi karibuni kati ya Zuchu pamoja na Rayvanny. Ni muda wa kusoma maoni yako sasa. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Middlesimba, that's my name. Till the next time.